Nipo na mama yangu hapa, mama yangu wa Yanga kindakindaki, anashuhudia timu yake ya wananchi wakifanya kweli katika kipindi cha kwanza, wanaongoza goli mbili, goli la kwanza likiwa la Aziz Ki na goli la pili likiwa la Joseph Guede. Mama, unamzungumziaje Joseph Guede kwa ufupi?
Guede mimi ninavyomzungumzia naona tuendelee kumvumilia, ni mchezaji ambaye atakuwa yuko vizuri, ni uzoefu tu na ile kuangalia nafasi ipi aende vizuri, maana kuna wakati anapoteza, kuna wakati anaenda sawa. Kiufupi bado hajawa na ile mbio kama wenzie, bado hajawa na mikimbio kama wenzie, lakini akiwa na mikimbio kama wenzie ni mchezaji mzuri tu kulingana na mwili wake, bodi yake, jinsi alivyokaa, amekaa kisoka kwa kweli.
Mechi ya leo mtamaliza kwa goli ngapi kwa ngapi?
Kwa mtazamo wangu, kama Simba watakuwa wanacheza hivi walivyo, nadhani 5 zitawapata tena.
Kwa hiyo leo mnaweza mkashinda tena goli 5.
Tunaweza tukashinda pia goli 5 kama watacheza hivi wanavyocheza.
Asante sana mama yangu, unaweza ukajitambulisha na ukawaambia au ukawapa hongera uongozi wako ukiongozwa na Engineer Hersi, au ukawapa maoni yoyote, kwa sababu naona wanafanya poa mpaka sasa na timu yenu imekuwa kiukweli imekuwa strong ukilinganisha na miaka 4 iliyopita tangu wameingia. Unaweza kuwaambia chochote uongozi wako wa Yanga?
Kwa kweli napenda kutoa pongezi zangu kwa uongozi wangu wa Yanga pamoja na benchi la ufundi kwa kazi ambayo wameifanya kwa mwaka huu. Lakini ombi langu kubwa ni kwamba tunahitaji kumpata mshambuliaji wa mbele na msaidizi wa Aucho. Tukiwapata hao watu kwangu itakuwa ni furaha. Na kwa jina naitwa Lesi, napatikana Mbagala za KM kwa jina la Mama Jangwani. Ukija tu za KM stand ya Kigamboni ukiuliza Mama Jangwani unanipata bila shida yoyote ile.
Shukrani sana mamangu. Oa, mambo vipi mshikaji wangu?
Bomba kabisa.
Unaitwa nani na wewe ni shabiki wa Yanga bila shaka, na naona mnaongoza kwa bao 2-0, au sio? Mmemshika wapi mtani wenu leo na mlikuwa mmejiandaa vipi?
Nafikiri tukawa tumejiandaa vizuri, kikubwa ni kiungo, kiungo yetu inacheza vizuri kuliko wao Simba. Kwa hiyo kiungo inatawala, ndio inapeleka mashambulizi mbele na ndio kinachotusaidia sisi kupata magoli ya mawili ya haraka haraka.
Ndio, Joseph Guede naona yupo kwenye kiwango bora sana akisaidiana na Aziz Ki. Mechi ya leo mnaweza mkaimaliza kwa bao ngapi kwa ngapi?
Mimi nafikiri kuna bao moja la ziada ambalo bado kipindi cha pili linaweza likapatikana.
La Aziz Ki.
Anaweza kufunga tena.
Umesema la Aziz Ki au bao jingine linaweza likapatikana?
Inaweza kupatikana bao jingine, inawezekana ukawa Aziz Ki au mwingine, lakini kuna bao moja lingine.
Au sio? Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba? Na naona leo wamekuwa wachache sana katika mechi ya leo, na kiufupi wameogopa mechi au wameshindwa kuvumilia, wamekata tamaa?
Wamekata tamaa, wameshindwa kuvumilia, wajifunze kwetu sisi. Miaka 4 iliyopita tulikuwa kama Simba, lakini tulikuwa tunakuja kwa kujipa moyo tu.
Ndio.
Timu yetu ilikuwa mbovu au ilikuwa na kikosi bora, lakini tulikuwa tunakuja. Kwa hiyo nao wajikaze, watengeneze timu
Umeliona pengo la Pacome?
kabisa, linaonekana.
Linaonekana. Kwa hiyo mtaka mshinde 5 au vipi?
Ningefurahi zaidi tuweke historia.
Bwana, shukrani sana. Unatokea wapi kwa hapa Dar es Salaam?
Mimi natokea Mbezi Africana, Mbezi Beach.
Mbezi Africana. Unajishughulisha na nini pale?
Mimi nafanya kazi shule moja inaitwa Libamani, ni shule ya mapadri.
Okay bwana, shukrani sana. Asante.